Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki, na pia usahau kubofya kengele hapo kando ili wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na hii recipe ni nzuri na tamu sana, na ukishaipika mara moja basi kila siku utataka kuipika na utaipenda sana. So tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu, na tafadhali kama haujanifollow TikTok natumia Hadija Sheban, Instagram Hadija Sheban, Facebook Umu Asma. Chukua baking tray yako, na kama hauna aina hii unaweza kutumia kama lile bakuli tu. Utapaka magarini yako ama bata kama ninavyopaka mimi hapo. Hakikisha unapaka vizuri, yani inajaajaa hivyo, usionee huruma. Na baada ya hapo utachukua mkate wako. Mkate unatumia wowote ule, hata kama utakuwa ni homemade, mkate wowote ule, bora tu ikuwe inaitwa bread. Unaweza kutumia pia brown bread, haina shida. Utachukua maziwa alafu utaanza kuchocha mkate wako, yani unauchovya pale ndani ili upate kulainika. Utapanga panga kama ninavyopanga mimi hapo, na kwa hapo kando mnaona ni nyembamba sana, kwa hivyo utafanya tu size moja, bora tu iwe level, yani mikate yote inafaa kuwa level. I hope hapo mnanielewa. Na tafadhali kama utajaribu hii recipe, na kuomba sana unitumie sehemu yoyote katika hizo nilizotaja hapo mwanzo, kama vile mlivyonitumia half cake. Nashukuru sana mlivyopokea half cake na mumeifanya kwa wingi sana. Thank you so much lovies. Baada ya hapo utaweka kando, alafu utahitaji nyama ya kima ambayo ni nusu kilo. Utaweka na pilipili manga kama kijiko cha chai hivi, alafu utaweka chumvi pia kijiko cha chai. Ukiona imepungua utaongeza, mimi huwa naonja. Utaweka na kitunguu maji kimoja cha kiasi ambacho umekikatakata kama hivyo, alafu utachanganya vizuri mpaka kila kitu kichanganyikane. Kama hujazoea kijiko, tumia tu mkono kama mimi hapo. Na baada ya kuchanganya nyama yetu kama hivyo, sasa tuanza kutumia kijiko na kuanza kupanga panga vijidori kiasi kiasi kama ninavyofanya mimi hapo. Ukiweza unaweza kupanga vizuri, lakini kama mimi nikiwa na haraka, yani hii ilikuwa ni dina yetu ama sapa ama chakula cha usiku. Kwa hivyo nilikuwa nafanya haraka haraka, but nikasema wacha tu nichukue video ili na wengine na wao wajue. Na ukishajua recipe basi ni vizuri na wewe ukashare. Manake mimi recipe yote inayokuja machoni mwangu ambayo naona nyinyi inawahusu huwa nawaletea. Kwa hivyo usisite kushare hii video tafadhali, ama hii recipe. Kama umeijua na kama umeipenda basi share. Na baada ya hapo tutaangalia hatua nyingine. Tutahitaji mayai matatu, unaweza kuweka manne kama uko nayo, kama hauna weka tu matatu. Pia utaweka chumvi kwa sababu ya ladha na pilipili manga. Alafu maziwa tumeweka 85 ml. Nitawaandikia hapo chini kwa description box ama nitawaandikia kwenye hii video. Utachapa vizuri kama navyochapa mimi hapo. Na baada ya kuchapa hivyo basi utamimina huu mchanganyiko kwenye ile baking tray yako. Hakikisha unamimina vizuri kama nitakavyomimina mimi. Na baada ya hapo basi utaioka na moto wa juu kama takriban dakika 20 mpaka 30 hivi, ama mpaka nyama yako iive. Alafu pia huko chini unaweka moto kiasi tu kama dakika 10 tu, kwa sababu mkate wetu tayari umeshaiva na mayai huwa hayachukui muda sana kuiva. Tutahitaji mozzarella cheese kama uko nayo, na kama hauna sio lazima. Kama hauna basi nyama yako utahakikisha iwe imeiva, basi utaendelea na kula. Hakuna mambo mengi. Kwa hivyo kama una mozzarella cheese utaweka, utasikia utamu wake. Kama hauna bado pia utamu utaupata. Kwa hivyo utazinyunyizia kama ninavyofanya mimi, alafu utaziregesha tena kwenye oven. Utachoma kwa moto wa dakika 5, sorry, sio moto wa dakika 5. Kwa dakika 5 utachoma kwa dakika 5. Na kama mnavyoona hapo chakula chetu kiko tayari, kitamu na kizuri sana. Nime sprinkle na spring onions. Kama hauna unaweza tu kuweka dania ama pilipili mbichi, basi hapo unapata utamu na full mwasho. Thank you so much for watching this video.